Yeah, hello hello, karibu to another episode ya The TaWN Show ama ukipenda Talk with Nelmo. Na leo tuko hapa tutakuwa tunaongea about something that is ailing Kenya in so many ways, but also something that can bring the best employment, the best income, the best recognition for our country out there. But kuna wasee wamefanya inakuwa hard sana kuweza kumake sure tuna move a step. Tutakuwa tunaongelelea ball, football. I know Kenyans love football. Na nataka kuambia mi nimeona then ile time wasee wanalala, watu hulala hata saa 7 wakiwatch ball, but unfortunately wanakuwaga wakiwatch UEFA ama EPL. Mbona tuta dive into to understand from someone mwenye ako pale ndani, yeye ni footballer, yeye ni coach na pia ana play role kwa hiyo. So as we come back we'll be diving into that conversation. Yeah, so as we said is that tuna dive in kwa conversation na tuko hapa na wacha ndacha ajiintroduce juma jina mi namjua, tumekuwa mabeshte kutoka tukiwa wadogo sana tukicheza ball. But tapiga hizo story pia tuone mahali hii ball ilianza, ndio tuta dive in kwa hiyo, but jipige tu intro, ambie we ni nani, unafanyaga nini?
Kweli. Kweli, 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 kweli.
Yeah.
So kwa majina officially naitwa Peter Maina, lakini pale kwa mtandao unaweza nipata kama Mr. Footah kwa YouTube, TikTok, Instagram na pia jina ya mtaa wananiitaga Seedorf. Seedorf ni player alikuwa anachezaga Netherlands, the only player mwenye amewin three Champions League with three different clubs, hakuna mwingine. Na mi ni football coach, bado mi ni football scout. Niko na network na agencies kadhaa Ghana, Europe na pia US. Kama uko na kijana mdeadly between 16 to 19, strictly 16 to 19, tunamchorea vile anaingia Europe, hatutakucharge kitu. But sasa hapo kwa matransfer ndio pia sitapata commission yetu na pia club yenye umetoka pia to make sure napata.
So umesema jina ni Seedorf, Sidodo, Maina.
Seedorf, Sidodo, yani Maina, Maich,
Kitambo alikuwa anakuitanga Maina, Maich. Kuna watu walikuwa wanakuita Peter.
Peter,
So kila mtu ako na jina yake, ndio. But so maybe umeongelelea story ya academy na ball pia wasi understand, because pia I think kitu tutajaribu pia ni kupull the economic benefit juu najua African parents wanatuambia, "Ah, kucheza ball ni ufala, kucheza una get."
manze, manze. Kweli
So most of the time we end up not exploiting our talent venye inafaa. Na the only mode, like our parents, mostly African parents, they only see going to school, unaenda shule unasoma, hata akisikia una participate kwa curriculum activities inakuwa ni ngori.
sana.
So tukidive into hapo kwa hiyo conversation ya mbona what is the economic nini ya ball, like wewe from your perspective, like una feel ball economically iko aje, like not only in Kenya but like just wase wame exploit ball poa, nini imefanya kwa country zao?
So football kwanza ni industry. Kwanza nawakumbusha wa Kenya, football ni industry. But the sad part, federation over a long time imemanage kusell the idea of football si kazi. So that's why unapata hata ukiambia mzazi mtoi ajicommit na ball, swali ya kwanza ni hii ball inamsaidiaje huyu mtoi, because wajaweza kuona usaidizi mingi. Alafu pia ukiangalia pia hata media yetu haiplayingi salary za maplayer wa Kenya, what they earn hapo nje, ndio at least Nelmo kama kuna kijana anaweza compare notes juu
Juu ni important. Juu hakuna kitu fiti kama mi nakumbuka time tulikuwa na Oliech tukiwa primary huko, unasikia Oliech anakula sijui 230 per year, unasema ati 200 million, unaget?
unataka kuwa hivyo.
Na hiyo time 200 million, unajua 200 million hiyo time ni ya saa hii, niko sure saa hii hiyo 200 million hiyo time saa hii ni kama 300 million saa hii, unaget?
Kweli, kweli, kweli,
Ama hata imefika hata maybe double.
Ukisikia Oliech hiyo ndo anapewa huko nje mpaka unataka kucheza ball. Ndio maana wase wengi walikuwa na, I think, hizo inspiration ya wase kutaka kwenda kucheza kamu, juu walikuwa wanajua ukiwa kamu utajulikana na ball.
Kweli. Kweli.
I think hiyo story ina make sense, like wase kujua how much.
Makes sense.
Mi sijui Mugubi sasa anakula ngapi. Sasa ako huko bado ako US, au Canada?
Sasa Canada. FC Montreal.
Montreal. Au ni Canada? Mimi niko dhani US.
Ni Canada lakini wanachezaga hiyo ligi ya US, Major League.
Oh, ligi ya US.
Inaitwa Major League.
Oh, nice. But oh, major league, but si, ni the same, ni MLS, MLS.
Ni MLS,
How come sijaiona wakipatana na Messi tena? Unajua walipatana na Messi ile time walikuwaga Celtic.
Champions League.
Champions League, akimshainia hapo.
Akipiga kichwa.
Akipiga kichwa. Sahii unadhani sahii sijui sahii anakula do ngapi?
Sasa nakula maybe kana nakula kidogo kwa mwezi. Maybe mita 50
Hata 50 ya Kenya ama ya huko?
ya Kenya.
Mi naona ni kama anakula zaidi.
Yaani hiyo ni ile analipwa na team.
Tunaweza angalia, sijui, hebu iko wapi simu yangu?
Tunaweza angalia.
Nisaidie simu yangu tuangalie. Tuone ndo tuget tu kwa hii conversation vizuri, ndo tuoneshane mbona ball, mbona ball.
Ni kazi.
Nisaidie simu, nisaidie simu.
Lazima leo Wakenya wajue ball ni kazi.
Tuingie tu hapo. Tujue Mugubi anakula do ngapi sahi. Sijui ama
Lazima waweke.
Wanyama.
Victor Wanyama. Na amecheza pia Igra yetu, amepitia pia hapa.
Watu wengi wametupitia hapa. Hata tutaongelea pia a player, kuna player fulani wa Mukuru. Sijui, okay, acha nione. Wanyama salary. Huyu msee anakula 3 million, 3.3 million.
In per week.
Oh. So akiwa Tottenham alikuwa anakula 16 million per year.
In USD ama euros.
Hii hata ni ndio ya nini? Nataka kuona ya saa hii ni ya wacha nione ya Montreal.
Montreal. Juu analipango per week huko.
So anakula around 35 million per week. Ha, 14. Hii ni za Tottenham. Mbona waoneshi ya huko? Hizi ni za Tottenham.
Wajaandika ya FC Montreal.
Naona Tottenham. So Tottenham, wacha tu hata tuende tu ya Tote. So ya Tote alikuwa anakula 35M per week.
35 million per week.
Oh, yeah. Alikuwa anakula 35, eh? No, 35M like Kenya shillings. Ilikuwa ni alikuwa anapata 257 per week. Hiyo ndo so ukiangalia vile vile ndo hata Kenya president akuli hiyo.
So ni pesa mingi. Na hujaweka endorsement. Hujaweka endorsement.
Alikuwa anakula ni 35M per month.
Per month.
Per month.
Na hiyo hujaweka.
35M MC. Hiyo ni pesa mingi, bro.
Na so hujaweka endorsement, anavalishwa na Nike.
Ujaweka hizo,
Bado yeye Wanyama ni brand.
Ujaweka add-on za in case washinde cup, in case wa
Na ni pesa mingi.
ni domo, bro. Like, why do I have to be the Kenyan president kama hiyo ndo do nakula?
Na unapewa pressure. Na hiyo ni job ya 90 minutes.
Hii ni pressure tu, hii ni pressure tu ya kushinda game.
Kushinda game.
Hakuna mtu ataanza kukuambia barabara haijajengwa, sijui nini. Yeah, so na tumeangalia, tumeona hata kitu familia ya Wanyama, the Wanyama family, kitu wamedu huko Western.
Yeah. Tusafi sana.
Umeona nini wamejenga, like hiyo ni do ameweka hapo. So hii ni investment ya kutoka tu kwa ball.
Wameka 3 billion kwa hiyo project.
Niambie.
Bila harambee. Hawajafanya fundraising.
Ni do yao ya ile wametengeneza.
The Wanyama family. Sistake kwanza, sistake anacheza US.
Oh, kuna sis anacheza US.
Anacheza bake, kuna mwingine ako Spain anacheza handball.
Haya. So hiyo kuna that family, pia kuna the Oliech family. They were legends back in the days.
The Oliech family. Hadi saa hii.
Ndo kuna wale watu wajui, unajua kitu fani na hii generation kuna wase wajui hata ukiwaambia Oliech wana struggle.
Ashindwe ni nani?
But Oliech is the greatest Kenyan football player. Like for me, new feel.
All times.
Yani huyo msee venye huyo msee angeshika hivi ball. Huyo msee alikuwa anataka kubaiwa Qatar. So unakumbuka pesa mingi akakataa.
Pesa mingi.
But how do you feel now hata tukiget kwa conversation ya Oliech na hiyo time alikuwa offered hiyo do yote, akaamua kuput patriotism mbele ya everything. But tumeona Federation na Kenyan, basically the Kenyan, hata Kenyan gava yenyewe imefail such a legend.
Kweli. Kweli.
How do you feel as a footballer? Do you feel like wacha niulize tu swali, where did we go wrong? The fact that even people who brought the biggest nini, wali bring ona kubwa sana Kenya. Juu Oliech alikuwa kwa ile timu ya mle yenye ilienda AFCON.
AFCON 204.
So how do you feel about kuona wasee kama hao wenye wamebring a lot of honor Kenya that they are not even able, because inaonaga nikiangalia like Brazilians, hata maliza kucheza Europe arudi aende akacheze huko kwao.
Kweli.
Unasikia Corinthians, hizo timu za huko kwao, anarudi juu kuna at least pia kuna something that anaweza nini, but ni hard sana usikie mtu kama Wanyama ati atarudi akamkuchezea club ya huku.
FC. Maybe FC. Ni ngumu akuja kucheza.
Kwa nini? Why do you think tumeget to that point?
Number one, vile tu nimeanza. Federation imemanage kumanipulate watu, ball si poa. Hata ukienda tuseme sahii uende kwamba kiwanja ya Ruben Center unasema unataka kutrain watu hii. Head teacher hapo hata kutake ni kama unataka kufanya kitu ya maana.
Nika uko serious, wako like unataka kuleta mchezo.
Juu hata nakuuliza na wakivunjika. So uko zile za like sasa.
Oh, wanaulizaga ukivunjika?
Akivunjika ama pia
Oh, anaona ni liability kwa shule.
ni liability kwa shule.
Angalii what is, wao wanaona the negatives, waangalii the positives.
In fact nimepeleka watu wengi high school wa Ruben Center through football. Watu wako na marks hata 100 na wanaingia hata manasho. But still hiyo haiwa convince enough ball ni poa because the money part haiexposiwi, aone
Yani you understand the, na ndo nasema ni poa tuongelele the economic side of it.
the economic side of football.
Juu without, ndio there is the economic side, but also kuna zile vitu tunafaa to get wrong.
Yeah.
Na najua sahi Federation ya Kenya kuna elections zina come up, tutaget pia kwa hiyo conversation because tumeona kutoka enzi ya Nyamweya, sahii tuko na Nick Mwendwa, unaona sahii of course even the next person, because we had, kusema tu kweli, I think I'm one of those people, despite voting kwa federation ya ball juu siko kwa hiyo ecosystem, but nilikuwa na so much hope on Nick Mwenda as a
Kweli. As a FKF president.
nilikuwa na feel wewe ni msee uko na paka timu yako, una understand struggles za players, but na feel nikaa hiyo everything, yani na feel tu nikaa how politicians wanakamigi wanatuonyesha all the rosy things and then akiget kwa power.
Anasahau.
Do you think Nick Mwenda ameplay role yake as a football federation president venye alikuwa with the hope yenye alikuwa amepea wasee?
Kwanza mi nimechezea K-Sharks 2013. Timu ya Nick, kabla Nick akuwe president. Nilikuwa toka Rube hadi Kariobangi mguu. Kukuwa fair. Na tulikuwa tunalipwa. Lakini tulikuwa na chapa timu zote kina Bandari nani. So Nick alikuwa anatuambiaga siku atakuwa president ya Kenya, hakuna player wa Kenya atalipwa chini ya 100 Gs. Unaona?
Sasa endelea tu.
Akasema
Nitaingia ni make sure sasa najua who is the highest paid and how much.
Kenya, Na pia akasema any club yenye hailipi players juu kwa CAF regulations lazima ulipe players, ata make sure imekuwa demoted kwa lower league.
Yeah.
So alipoingia the first years alitry kufanya that, alitry kudemote Nakumatt, akatry kudemote Zoo because hawakuwa wanalipa players hiyo time Thairo akiwa Nakumatt. But aliface rebellion mingi from sasa the owners of the clubs, unaona? So akafeel maybe ni threat kwake kwa next re-election. Akafeel pia kudance to the tune ya ku make sure players as usual hawalipwi, na ukiitisha do yako pia unafukuzwa kwa timu. Na ukifukuzwa ukienda utafute wakili. Sasa tena wakili akipeleka kesi kotini, sasa inakuwa tena ni government interference na football.
Lakini ecosystem kidogo.
Wall up, wall up.
Haya, so kuna huyu msee, wacha tusikie the highest. Kuna huyu msee anaitwa Pedi wa Good Vibes. Wacha nisikie anasema, yeye anasema the highest paid player in Kenya.
Kenya footballers of all time in Kenya Premier League. Number 8 tuko na Whyvonne Isuza. Alikuwa anajengwa 135,000
Wait, huyo ni walini?
Alikuwa FC.
pale vyo AFC
Ni walini?
Isuza. Isuza alikuwa FC like 3 years ago.
Okay.
Leopards. Number 7 tuko na Francis Kahata, alikuwa nakula ka 140 pale vyo Gor Mahia.
So it's a good data.
Tuko na Haron Shakava, alikuwa nakula 155,000 pale vyo Gor Mahia. Number 5 tuko na Shafik Batabunze, Alikuwa anakula pale hivyo ka 180 akiwa Gor Mahia. Number 4 tuko na Wai Yeka, the DRC International, alikuwa anakula pale hivyo ka so 2 akiwa AFC Leopards. Number 3 tuko na Jacques Tuyisenge, the former Gor Mahia striker, alikuwa anakula 230,000 pale hivyo Gor. Number 2 tuko na Omar Musa, alikuwa anakula ka 260 na alikuwa anachezea pale hivyo Sofapaka kama defender. Number uno tuko na Dennis the Menace Oliech, alikuwa anakula kaso 3, alikuwa anachezea pale hivyo Gor Mahia.
So hii ni 3 years ago. Umeniambia ni 3 years ago. Sahii watu wanakula do ngapi?
3 years ago.
Sahii roughly the highest. Juu unaona hapa the highest ni Oliech, alikuwa anakula so 3. That is the highest paid player.
Na ujue hiyo unalipwa
So na imagine huo ni highest. Sasa imagine sasa na hapo nimeona AFC, nimeona Gor, nimeona timu ya Nick Mwendwa, Sharks.
Gor, Sharks.
Sofapaka ilikuwa?
Sofapaka pia ilikuwa.
Sofapaka
Ni kwa Sofapaka kuna player alikuwa anapewa 250.
250.
Abdrazak Fisto ni Mburundi. But sasa shida ni moja, unalipwa on paper. Unajua kuna hii kusema Nelmo analipwa 300,000 na kuna do ingie kwa account.
Oh, so hii do wametaja hapa.
Haupati.
So hiyo ni kwa contract umeandikiwa tutakupia so 3.
Iko contract,
Lakini hiyo so 3 ni relative.
Haupewi. Na ukijaribu kuifuata unakuwa dropped kwa team.
Wa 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 wa.
Ukidropiwa, ukiseek justice, sasa hata inakuwa sasa ndio noma kabisa.
But nikuuliza, kwani hakuna tribunal ya kudeal na hizi vitu ya football basically? Ka venye for example tukiangalia kuna tribunal za kudeal na issues za football, for example on the international level, on FIFA na nini. Hakuna way ya kuweza kunini? Juu najua unfortunately representative wa FIFA in Kenya ni Football Federation.
Ni Nick.
Unaget? But sasa hakuna like a mechanism ya kumake sure at least kuna system. Na hakuna venye gava inaweza set up system iwork na FIFA iwaambie let us set a system ya complaint yenye at least wase wanaweza kuwa na nini. Hakuna venye inawezekana.
Kuna bodi ya players inaitwa KEFWA. Unaona? But sasa mwenye anasimamia KEFWA ni James Situma. Unaona?
Yeah.
So ni former player, amecheza Sofapaka, amecheza Tusker, Mr.
Situma ni nimemsikia. Sahii ana play role yoyote?
Harambee. Sasa yeye ndio chairman wa KEFWA.
So KEFWA ni federation ya footballers.
Kenya Footballers Welfare.
Okay. Is it recognized by FIFA?
Ndio iko recognized na FIFA.
Okay. Yeah.
But sasa the problem inakuwaga only nika ina serving only players wa KPL na maybe NSL.
Ah, okay.
Because hata I doubt kama wachezaji wa mtaa wanajua kuna kitu kama KEFWA.
Wanajua kuna hata mi nimesikia leo na nime manage ball, so nashangaa.
Sasa umeona? Sasa KEFWA inabidi sasa Situma mfano lazima dance kwa tune ya Nick Mwendwa ndio wakule ile do iko pale. Game ni kukula hii do. Mchezaji asipate. Sasa yeye Situma si nilikuwa naye Sofapaka. Pia hapati do, pia hako anapata do. But sasa unapata wakienda kwa ofisi yeye na assistant captain.
Lakini sasa kucomplain akikanjo kidogo
Sasa sisi wengine watu wako wanalia hadi machozi, wewe na ni Sofapaka, na sasa hiyo watu wanaenda kucheza hadi international match.
mnaumia.
Watu wajalipwa na hakuna do. Na president hadi hayuko Kenya.
So nikuulize, so for example acha tutumie kama tuseme ka Oliech ilikuwa hiyo so 3 imeandikwa on paper hiyo, on the media we know that's 300. But juu nakumbuka hiyo time nikiangalia hizo nini zote naona karibu kila timu hapo iko na logo ya SportPesa, na nakumbuka hiyo time SportPesa ilikuwa ina inject a lot of money kwa football ya Kenya.
Kwa football.
So
Kwanza ilipeanga Gor 50M na FC for one season.
50M, that is for one season. 50M na you're not paying player. Na hiyo 50M hujaweka 50M ni doya ni Sofapaka, ni SportPesa imepeana, hujaweka
Ni Kogalo. SportPesa kwa Kogalo. Kuna pay bill ile yao.
kuna pay bill, kuna entrance ya matches. Like at the end of the day unaweza pata hata hiyo team within a one season unaweza make 200M, si ndio?
Inaweza.
But still you're not paying players.
Kama Oliech, si Oliech ako na kesi na Gor.
Yeah.
Oliech hakulipwa na Gor. Hadi sasa anawadai. Mimi na best yangu bado Mieso, Cliff Mieso. Anadai Gor zaidi ya 2M.
Na nini you happen? Because you understand, unajua kitu funny ni uliza wase, the person who is making you make that money, because nikaa tu sisi wasanii tukiingia kwa stories za MCSK na nini, unafika wapi that you don't put the person making you make that money as a priority?
System haziwork.
The footballer, ule mse asipoenda Uwanja, you won't have fun coming kwa uwanja. Unaget?
Yeah.
Unafika wapi mbona uput us as a priority? Because ukiangalia league zingine, players actually unajuanga how much a player is getting. You don't even know how much a coach is getting.
Kweli.
Because he's not like player anakuwaga yeye ndio And your key thing.
Ndio key thing. Ndio center of attraction ya everything.
Shida ni nini na hii ecosystem ya ball Kenya mostly? Because kuna very good players. Unaweza angalia kitu Olunga anafanya huko international. Unaona sahii hata ni hard, like nimeangalia nimeona kuna maplayer, ukiangalia kina anaitwa nani? Omondi, yani Ouma.
Mwenye ako
Kuna mwenye ako ni wapi huko?
France.
Kuna France. Na I've seen so many players wa Kenya wakicheza. Kuna mwenye ako Germany saa hii, like kuna nimeona so many players wakicheza international huko nje. But we're not seeing them growing into the, because niko like Olunga anafaa kuwa anacheza Premier League saa hii, EPL.
Maybe.
Na feel hivyo, mi na feel Olunga angekuwa shasukumwa ameingia huko.
So unajua ball ni biz.
Yeah.
Na ball kuwa biz, kama sahii Nelmo kawe ni footballer, ndio scale hizo heights ufike Europe, lazima ukuwe na agent.
Najua Olunga ako na agent. Najua, niko na fununu agent wake ni nani.
So pia agent wako inategemea ako obsessed aje, how bad does he want it.
Yani so wewe ni footballer, you are good. But sasa agent wako lazima akuwe aggressive pia huko nje.
Lazima akue anataka ucheze hiyo EPL yeye.
Uwe ready kuingia ingia.
But kama hataki ucheze hiyo EPL, atakupeleka kwa any league juu at the end of the day si ni pesa.
Ni do, amake do yake.
So unapata Olunga ilibidi aende huko Qatar achukue hiyo bag
Naona anakula 37,000 pounds.
per week.
I think ni sijui ni per week ama ni anakula 37,000.
Hold up, hold up.
So ameshatoka huko.
Highest paid Kenya.
37, let me see. Nilikuwa nimeiona hapa. Ya Michael Olunga anakula £37,000 a week.
A week.
Hiyo ni 6.6 million kila wiki.
Na ni rafiki ya maemir wa Qatar. Hiyo sasa ndio uzuri ya ball.
No, but bado mi nafeel hiyo bado ni pesa kidogo.
Huko kwenye anacheza.
Na feel anafaa kuwa anakula. Ukiangalia do watu wanakulaga Premier League, ukiangalia do nani alikuwa anakula per week akiwa Tottenham.
Wanyama.
Na feel Olunga because I feel Olunga is a scoring machine. Na feel yeye akaingia Premier League wakimbizana tu hivi na Haaland.
Unaona wanaweza
Juu height nini, like akona everything that needs for you to kukuwa na unaweza muscle out huko mbele.
kweli. But si umesikia nikiongea mara kwanza nilisema 16 to 19. So if you uko 16 to 19, Europe.
Oh yeah, ashapita age sasa ya kukua favorable for that market.
Europe wana shughuli yako because sasa pia wanaangalia if you are robust na if there is an opportunity of making you more robust ndio wakash in because ni biz.
Because they why invest na wase wakiwa ya young. Nakumbuka Cristiano, mimi nikianza kusikia Cristiano alikuwa sijui 19, sijui 18.
Alikuja Manchester kwa 17.
Wakiwa ile time sasa mi the first time kusikia Cristiano na nini akiingia ile time juu yeye na Messi waliingia almost the same time.
Wali rise almost,
So tukaanza kusikia Cristiano huku, Messi huku.
yeah.
Walikuwa very young, like walikuwa toi.
Very young. Wadogo.
Unaona? So like ukiangalia mahali sahi wamefika for all those years na bado wanacheza active football bana. Watu wengi sana wameretire, wamewapata hapa na wakaretire.
Watu na wakaacha.
So tukiangalia basically tuangalie hii ecosystem ya Kenya because tumeona vitu wewe umekuwa ukidu a lot kuweza kuenlighten wasee. Na juzi nikihave conversation na wewe ulisema si only wale wasee wanaenda kuvote. Tuna need everyone kwa hii conversation ya ball.
Ajue.
Napenda nikaa tu unajua kitambo ilikuwa hata kwa politics. Tuseme hata hii movement ya Gen Z yenye imekuwa imerise like in the last few months, ilikuwa politics ilikuwa imeachiangwa certain people.
Kweli.
Ilikuwa si wengine hatuko kwa politics.
Kweli.
Kuna wale wase politics ni yao.
Kweli.
Una feel so is that what maybe is prompting you? Because unaona sahi kila mtu anauliza accountability na nini in the political sector.
Kweli.
Do you feel that is what should be happening in football?
Ni kweli. In football. Yeah. That's what should be happening.
Yeah.
Of course kama saa hii mi si nimefungiwa hata nini account yangu ya WhatsApp haifanyi because nimekuwa since last year September nimekuwa nikiexpose federation venye wana spend do the wrong way because tupewa do mob na FIFA na CAF.
Yeah. It's a lot of money by the way.
Kama saa hii Kama saa hii kwa account ya federation haikosi zaidi ya 2 billion yenye imewekwa hapo for FIFA for schools na CAF for schools.
Tukiprep for AFCON.
Hiyo ni kumaanishaje? Every primary school Kenya inafaa ikuwe na coach analipwa na hiyo pesa, na watoi wa primo Kenya yote wanafaa wacheze league kuanzia Januari mpaka shule zifungwe. Hiyo pesa iko,
Na inaendanga wapi do? Juu unajua hata timu za huku mtaani, hata zenye zinacheza county league, they still have to contribute do ya kulipa refa, do ya kulipa security na hizo vitu zote.
man,
Na at the end of the day, hata pale after wamecheza hiyo ligi yote, it's very unfortunate, hakuna do ya maana ati wana make pale mwisho, na hakuna hata opportunity.
hata upewi.
For example, nakumbuka kuna time tulikuwa na issue huku because nakumbuka kuna game fulani ilioneshangwa, najua federation ilikuwa ilioneshangwa kwa certain TV, and then my question was, how are the teams benefiting? Because niko like, if you're showing in the match because it's a vibrant match, like it's because unajua team za huku mtaani akina Creative Ones wako na big following, unaget?
Fan base.
Na that is, for me, that is money.
That's real money.
That is money. So if you're not investing in such a team, unaona progress football in any way. So ndo like ukiuliza hata hiyo do, because niko sure for a certain media kukam kuweza kustream a football match, they have to pay because it's content.
A lot. Image rights.
Lazima walipie.
Kweli.
But ukiuliza how did those teams that played kwa hiyo
Ile game ilikuwaga huko pale Visho.
wali benefit, ilikuwa pale Visho.
Sasa in fact hiyo siku naweza kumbuka Jare tuletea jezi za Odibet, nawambia hatuvai. Reason nawambia hatuvai because hatujakuwa on the table tujue, juu mi nataka kuonekana 90 minutes ka Seedorf. Napewa nini? Because pesa inaingia.
Because actually, because unakumbuka pia kuna time tulikuwa tunapatana na Creative Ones and I told them, kama sisi tuko ready, sisi as Mui we are ready to put money into your team, then ufai kuwa navaa jezi ya msee kama hajaeka any amount. Juu hata nikawaambia hata kama ni tournament, as long as the tournament imeisha, msiwahi hiyo jezi tuamiangeni zoezi, msiwahi hata zoezi.
Hata zoezi situmiwe, peeni hata mafans.
Unaona, as in ikuage, because at the end of the day you marketing these people.
For free.
Let me tell you, okay, ni vile simu yangu imeenda.
Free.
We need to check how much kuweka logo hapa in those European countries, how much it costs.
Ina cost. Ina cost.
So unashindwa mbona hata si European, hata even like Gor Mahia, ukienda Gor Mahia, hata hapa TZ.
Hata TZ, enda TZ tu hapa sahi. Sahi players wetu wanatoka Kenya enda TZ.
Juu ball iko na, nimeona TZ wameintroduce VAR.
TZ watu wanalipwa mita 2, mita 3. Ukienda TZ sahi ukisainiwa Yanga, unapewa keja, unapewa dinga. Na si keja mashinani mtu wangu.
Keja, kuna place inaitwa huko da, kuna place inaitwa Milimani.
Si Buru. Milimani.
Nishaenda huko.
Ni kuswafi.
Ah, my friend. Huko ni kitu zuri ya huko.
Hivyo ndo wana treat players. Alafu player anacheza tu ball peke yake. Kenya bado player anatoka ball bado anaenda job. Coach pia ana coach bado ako job.
Hata yeye ana coach alafu anaingia job, anaingia mboka. Mi najua na understand the struggle ya footballers and it's very unfortunate. Na si unajua tukiongelea hii inakanika ball ya mashinani. Hao ndio watu wako Premier League.
Tunaongelea ball ya top level. Mi na mabeste wengi sana level ya juu.
Premier League. Kenya Premier League, KPL.
Do you know budget ya federation ya lunch ni how much?
You know what?
Na ujue
Acha hata nikae vizuri. Hebu niambie ni pesa ngapi? Wacha tusikie.
na hawajapita staffs ka 20.
How much?
Kwanza hiyo ndio ilituma wafunge WhatsApp yangu. 8 point something M lunch for one year.
Lunch for how, for one month ama for 8 what?
8 point something.
Hey. Hebu nipe hiyo do.
Acha nikuoneshe hata hapa.
Hebu to divide per day tuone ni how much. Hebu nisaidie simu. So, let me see.
Acha nikushow hapa hivyo uone.
Divide. So 8 point, nasema ni 8 point what?
Acha nikuoneshe hata iko Nelmo. Acha nikupee wewe mwenyewe.
Sasa sinataka ni break down hiyo do. So 8, umesema 8?
8.3 something.
So tuseme tu 8M. 8 million divide by 365 days. Mzee, 21,000 per day.
Ndio mtu anakula lunch.
Lunch.
Na Creative Hands ikienda game hiyo kula
Ati na staff nikaa wangapi?
less than 20.
Bro.
Na CHI ikienda game inakula. Na ndio ikule mmedigaje.
Lunch ya
Jiangalilia hapa mwenyewe uone. Alafu mnaambiwa ball ina do.
Hey. So we
Pia umestuka, eh? Na bado watu wapewi zawadi game ikiisha.
So hii ni financial statement ended 31st December. Na hiyo ni 2019, na niko sure sahii imeongezeka juu ya ma international exchange.
2019. Sasa imeongezeka. Mwana legal fees.
20 legal, sa legal fees 17 million, staff meal 8.3 million.
Legal 17 million.
Hiyo ni mwaka moja.
Hiyo van, umeona van?
What is this general administrative expenses za 16 million?
Angalia van hapo, unaambia kama ushaona any van
Nimeona van hapa 27, nimeona van mahali iko wapi?
and broadcasting.
Nimeona van mahali. Imeenda wapi? Na nimeiona mahali tu. We. Okay. So hii ni proof that ball iko na do.
Pesa iko.
Na hii ni do, hiyo ni budget ama ni expense? Ni do amespend.
Hiyo ndio amespend.
Lakini nikuulize, okay, kuna mse aliniambia kunanga do yenye timu zikishinda hata hizi ligi zinapeangwa.
For instance, ukiangalia Div 2 hii yenye CHA inacheza, si ni team 14 pool sita times 50,000 yenye registration, hiyo ni 4.2 million. So kwa 4.2 million 50 Div 2
So registration ni 50 50K. Haya, so hata tuache. Haya, Div 2 registration ni 50.
50K
What do you get after you win that league?
unapewa trophy yenye unaweza buy easily 4000 na medal za 200.
So unajua swali yangu ni you're paying 50 na you have to pay for referees for every match.
Police.
So pesa ni ya nini? Hiyo 50K ni ya nini?
Hiyo 50 bado anakwambia ni operation cost.
Operation ya nini? Na mleti refa, ammark uwanja, amprovide grau. The teams have to provide all those things.
Na kuna award, na hakuna the award.
Eh? At the end of the day hakuna award. Juu mi na feel tukikam sahi nikikuja niweke tona hapa niseme kila mtu kuregister ni 5K.
Yeah.
Inamaanisha at least hata nikisema mwenye anashinda tuseme kama ni timu 10, si 5K, hiyo ni 50K. Hata nikisema number 1 akule 15, number 2 akule 10, at least hata kuna sense because umepata 3 times the money that you contributed.
Ina make uli contribute.
But if you're contributing money but then you actually you are, because tuseme tu kweli, how many matches do these teams play kwa nini?
For instance, sasa kama Div 2 unacheza 26 matches.
26 matches, na kila hakuna match yenye utaspend less than 15,000.
Yeah.
Hata ikuwe ni home match.
Na ujue
Home match the cheapest itakuspendia 10K.
hiyo amjabe in mind injury inaweza arise.
So ngoja kidogo. So imagine, so 10,000 tuseme, wacha niweke tu roughly 10,000. Hiyo sijaweka zenye hata zina spending 30 juu mkitravel. So times 26 matches, hiyo ni 260,000.
26.
Alafu you're playing football match. Na hiyo hata hujaweka kulipa players, hujaweka hizo vitu zingine. Hiyo ni transport tu, maybe lunch ya player na kulipa refa na kulipa polisi. Already umespend 260K by the end of the season where you're making that, hata I make bro, hata it makes sense.
26. Absolutely nothing. Absolutely nothing.
Hata it makes sense, bro.
Yani hata heri kama for instance
So ball ya Kenya umeachiwa ujitafutie.
ball ya Kenya umeachwa ujitafutie kama una injury pia. Injury pia ikikam bado utatolewa hapo kwa hiyo team mbio mbio.
Na bado nikikam niseme nimepata endorsement, bado wanataka wapate share.
Kwanza sheria si kuna time FC walikuwa na Ingwe TV. Ile time SuperSport ilikuwa. Si unavyo walikandamizwa mpaka ika.
Juu it doesn't make sense. You want to stream but then you're not giving me any money. Because hata nakumbuka pia kulikuwa na kesi ya nini ya streaming light. Nakumbuka kuna time I think hata ile kitu walikosania DStv ilikosania na Federation SuperSport ni juu ya ile do the teams should be getting.
SuperSport. Yeah.
Because wao wako like, yeah, so this money is coming to the federation but kuna ile do ya streaming rights.
Yeah.
Nakumbuka kuna time federation walikuwa wamekosana na teams sana juu hiyo story, which doesn't make sense because kama mimi ndo na create hii content, why is it so hard wewe kuweza hata kunilipa?
Mbaya. Noma.
So so ile kitu unadu, how do you think it will change everything that ina happen?
Even though wanasema Roma haikujengwa na one day. Unaona? So kwa ball
Na by the way kidogo tu, by the way, to just make sure that pia as we continuing, despite tuna get into that conversation ya Kenya Seedorf anadu. Pia kuna hiyo till yake tutashare. Tutashare mbona hiyo till tunashare hapo. So pia nda ask the production team on the other side pia wakuwa na share that till number. Iko hapa chini, utaiona hapa chini. Make sure unatumia msi na atasema mbona anafaa kuwa anatumiwa ka kitu hapo kwa hiyo staff, juu atashare basically ile kitu amekuwa akidu. Si ati anataka kufanya, ni kitu amekuwa akifanya. Yeah.
Kweli.
Ile kitu unadu. Kwanza ambia watu nini unafanya and then how you think ita change basically how people vote in the coming elections na pia the whole football conversation.
Kweli. So reason mimi niliamua kuvie for Football Kenya Federation Youth Representative ni juu nilifeel everyone ni muoga. From the coaches, from watu wenye wako na hizi clubs, hakuna mtu ataka kuvoice the evil yenye iko hapo. Na mimi nakumbuka nikicheza ball, si nakumbuka mimi sikuwa na last kwa clubs sana. Hata mko mnashangaa.
Kona move move sana.
Reason hamjaijua reason. Juu hata si kichwa ngumu.
Jueni kichwa ngumu. Kwa si kichwa ngumu, wewe ni sema tu wewe ni kichwa ngumu lakini for the good.
Najua yani najua tu haki yangu, najua haki yangu.
Na watu wengi wapendi watu kaa hao.
Hauwezi kaa sana kwa Nakumbuka nikiwa Ministry of Youth.
Mtu ataweza speak out. Yeah. Yeah.
Nakumbuka nikiwa Ministry of Youth.
Yeah.
Na unasikia hiyo ni Ministry of Youth yenye funds zinawekwa hapo.
Yeah.
Budget ikipangwa kuna yenye inaingia kwa hiyo ministry.
Yeah.
List inasoma 1 mpaka 30.
Yeah.
Lakini tuna nemiwa 1 mpaka 18 kwa squad.
Yeah.
Alafu game moja mkicheza mnapewa allowance 2,000. Lunch ya so 7. But so najiuliza kutoka 18 mpaka hii 30 nani amelamba hii pesa?
Ni akina nani?
Unaelewa?
Eh.
Alafu tena bado unauliza pia coach, how comes hii ni team ya gava na watu walipangwi, watu hupeangwa allowances? Sasa unaona hivyo unaanza sasa kuonekana wewe sasa wewe unataka kuharibu.
Tumesema timu gani?
Ministry of Youth, Moyas.
Oh, Moyas. Ah, unajua ukisema Ministry of Youth najaribu kunini, lakini ukisema Moyas na Moyas ilikuwa hata sijawahi jua.
Unaiget sasa. Moyas ilikuwa ni government. Yaani mimi nilikuwa niko na represent youth wa Kenya. Lakini tuko natoka huku, unatoka Rube hadi Wilson Mugo.
Eh. So huko minister wa sports, cabinet secretary, wafanyikazi wa gava wanalipwa, lakini sasa wewe mwenye una represent hiyo nini ya ulipwe entity.
Hupati kitu. Na unabaiwa boots twice, unapewa 2500 first leg, 2500 second leg.
Yeah.
Bearing in mind, gava unajua tenda zao ni gani?
So 2500 ni hiyo ni
Ni ya kubuy boot. Hiyo umepewa first leg.
2500 the whole season.
So kwa
Na hizi uwanja zetu za Kenya boot hizi last sijui how long. Okay.
unaona hizi kadi na una bear in mind hapo budget ilikuwa ni ya Copa Mundial. Gava inanunua hizo, inanunua Sport House. So Copa Mundial hiyo time moja unapata ilikuwa inacheza maybe 17,000. So unaona umepewa tu 25. So hii change yako tena kuna mtu amekula.
So acha nikuulize, ni boot unaletewa ama ni do unapewa ukabuy?
Unapewa 2500 instead upewe do ya kwenda kubuy hiyo boot yenye government inataka.
Eh.
Kuna hiyo boot yenye government inataka uvae, hiyo mpya.
Okay, sijakuelewa hapo.
First leg ikianza, si tuko na buy yangu boots.
Eh. Eh.
But si unaona tunafaa tuvae boots za Sport House mpya.
Eh. Ni do ngapi hiyo boot?
Ikuwa cheapest saa hii Mundial ni 14,000. Copa Mundial.
Oh, umesema 14,000 lakini unapewa do ngapi?
2500 uende wadhi ukajitafutie.
Uende Gikosh ukajitafutie. Akiwa hadi ile ukora iko hii Kenya.
Na usiulize swali.
Eh.
Ukiuliza saa swali tena inakuwa ni noma.
Unachujwa kwa timu.
So the reason na
Lakini sasa hey. Nataka tuende kwa solution juu si shida hizi shida zitalipia headache.
ni kweli.
Wacha tu tuende hapo kwa ile, tuende tu kwa ile kitu unadu. Juu naye wewe umekapitia. Na najua so timu yako ya kwanza kuchezea ilikuwa gani?
Timu yangu ya kwanza kuchezea kwanza ni Ruben United.
Ngoja, ilikuwa timu yangu wewe, acha wewe.
Ndio hiyo, Nelmo akiwa alikuwa TM wangu ndio aliniandikia release yangu ya kwanza.
Eh? Eh, tulikuwa tunajiita Strikers what? Hata nakumbuka tulikuwa tunachezea kwa uwanja then ukaingia Umeme.
Tukiwa wadogo hapo kwa Ready. Then nikaingia Umeme.
And then after Umeme ndo ukaingia Ruben United.
Ndio nikaingia Rube.
Sasa unaona wewe hapo unafaa uanzie hapo chini.
Ni kweli. Hapo
Eh, then sasa ukaingia Ruben United, then tukapatana tena huko nikiwa team manager.
nikaingia kwa team manager.
Eh.
Ndio sasa nilikuwa Rube, ndio nikaenda
Kaitishwa mnajua actually watu, mnajua transfer za huku ni nini watu wanaye. Nikakwambia huyu msee nilisign transfer yake na ilikuwa ni ball ngapi? Ilikuwa ni ball tatu.
ball tatu.
Ilikuwa ball tatu.
Na ni mimi niliforce hiyo team.
Eh.
Ipe team juu isipofanya hivyo sita sign. So ingekuwa ni player sijali team, unaona totally team ingepata
Wangekuwa mi nikisukuma huku wangekuwa nasema, "Ah, huyu hataki niende huyu."
huyu jamani mambo yake.
But nakumbuka nikisign hiyo release na basically that was a big thing actually. By the way, nakwambia Kenya kupewa ball moja ni 2500. Hiyo ni ka 7500. Hiyo ni transfer fee. That is a big deal hapa Kenya.
A big deal. I think mi ndo player wa peke yake mtaa ashaipiga transfer team ya mtaa ikapata kitu.
Mi nilikuwa nasukuma actually, nikiwa TM nilikuwa nasukuma sana players toke tu hivyo free.
Kweli.
Na negotiate na hizo teams ku make sure at least, because ni the reason why mnamtaka ni juu mmefeel ni player mzuri, wacha hata at least team ifeel ime benefit.
Juu pia mna spend.
Na I think hata tuna feel, unaona, for example, ka ile issue ilitokea after Wanyama alimove from Celtic akaenda Tottenham.
Kweli.
Unakumbuka hiyo nini, kila team Kenya ilikuwa nampigania, "Hey, alikuwa player wetu, alikuwa player wetu."
Kweli.
I think ni kuweza create hizo system ni very important ku make sure at least player akitoka hapa tunaweza track tujue huu player alitoka hapa akaenda hapa, ako hapa, ameenda hivyo.
Very important.
Akifika huko mbele tukikam kusema tukianza kuisha ile inaitangwa development fee, because it's a young talent, si ndo to develop your talent.
Kweli. Yeah. Yeah. Kweli.
There is money that inafaa kuja kwetu. At least kuna kuwa na hiyo nini properly.
Sure.
Na ndo nilikuwa nimejaribu hizo paperwork.
Sustainability.
Nakumbuka hiyo time hata there was a release form, like kulikuwa na contract ya kuonyeshana ya huyu ametransfer.
Yeah.
Na hiyo time hata tulikuwa tumemove to nini kupea wase contracts, ndo ile time tuna kurelease, there is a paper trail ya kuonyeshana at least this player was our player.
Ni kweli. Kweli.
Juu mara mob, for example, naweza peana example na Dhairo.
Daishi.
Unaona Dhairo ndio alianza huku Rube, but hakunanga trail. Trail yote inaanza pale Dream Team, haianzi hapa.
Ni kweli.
Unaona huku like inakanika hakuchezanga ball Rube, unaget?
Sure.
Na hizo ndo zile vitu zinafanya most of the time teams zile zinafanya development ya most players as benefit kwa ground, juu hakuna hizo proper systems. Sasa but sasa turudi kwa ile kitu unadu. Hebu ambia wasee nini umekuwa ukifanya. Juzi uliniambia ni aje, mimi na need mafuta ya nduthi ya kuzunguka huku juu na move around.
Kweli.
Hebu tuambie nini unadu ukimove around.
Kweli. Mi na move around nikifanya civic education ya football. Yaani ku open up teams na pia mafans na pia wamama, walimu. Kaa jana nilikuwa Makongeni police station, nilikuwa naongea na mapolisi. Hata kwa nastuka nikiwaambia ball ni kazi, yani polisi anastuka.
Anashindwa hii yetu ndo tunajua kazi peke yake.
Unaona?
Utumishi kwa wote.
So nataka tu wasee wakuwe na awareness ya ball ni job, ndio accountability ianzie hapo. Ndio ikuwe sasa kama Nelmo, wewe mtu wako amekwambia "I want to be a footballer," au muulizi alafu.
Unamsupport fully.
Unajua kuna hii swali ya alafu ukiumia ama alafu ukizeeka. Unaona? Hatutaki concentrate ati huyu mtu hii dream anasema ni very viable. Unaona? Na pia naenda pia nikiambia wasee the regime tumekuwa nazo previously kuanzia hii ya Nick kushuka chini hawajawahi kuwa concerned na player. Unaona? Ama coach. Unacheki? But sasa nawaambia kuna alternative yenye iko na track record ya performance. Kuna chali anajiita Hussein Mohamed.
Najua Hussein, namjua si alikuwa founder wa Nairobi City Stars.
Si unajua Hussein, eh?
Actually Nairobi City Stars ilikuwa team. Like I think mimi ningekuwa player, I think hiyo ndo mpaka venye walifanyanga launch, wakifanya paka nini, like nilikuwa like, hata naweza taka kuwa player kwa hii team. Sijui what happened by the hapo katikati. What happened to Nairobi City Stars? Juu sahii it's not as vibrant as venye ilikuwa.
Mi nilikuwa City Stars 2011.
Yeah.
Funny thing, waja tulikuwa tunapewa fare how much? 30 bob. Kutoka Ongwaro na hiyo inakufikisha Tao. Alafu tena inabidi napitia na huko Kenya Polytechnic nyuma mpaka mtaa. Lazima ningetafuta tena 90 bob. Hiyo ni 40 mpaka Tao, 50 mpaka Lavi.
Ya kuenda City Stars.
But over time kwa kuja jamaa hii Jackson and Jackson Foundation.
Ah, niliwaona huku mtaa walikuwa wanafanya shughuli hata za usanii huku.
Uliwacheki?
Walikuwa support hata ni za usanii, yeah.
At least wakafanya hiyo club economically kuwe sound. Hiyo time walikuwa NSL.
So amemuita Mohamed Hussein Mohamed, yeye ndo founder, but akapata organization.
Hussein Mohamed. Yeye ndio founder Hussein Mohamed, yeye ni founder wa Extreme Sports.
Yeah. Oh, Extreme Sports, yeah.
Amekuwa akirun hiyo league, but sasa federation ikamrevokianga hiyo license because League Extreme hauko unalipa anything.
Na unapewa
Yani Kenya watu wapendi competition.
na, yani unataki vitu zina work, vitu zina work zitakikana.
Wataki competition if anything working.
Wewe unajua Extreme ulikuwa unapewa 10,000 kwa mwezi, alafu fixture yako imekuwa within vile hii, kabla mwezi ishe, hii 10,000 bado uko nayo. Then wameka professional measures za kama Nelmo player yako hajavaa shin guard, from the 10,000 wana deduct 300.
Wasuta make sure player wako wako well kitted ku make sure they're not getting injuries.
Juu si hadi jezi mmepewa. Si SportPesa ilikuwa na sponsor Extreme because ni professional venye inafanya vitu. Then bado Hussein akaambia watu, because hizi teams mnasema hamna do na ama fans wakuja kuwa watch, si ama fans ndio do. Akaambia watu sasa lazima tu find a way vile tuta bring ama fans close na game. So akaanza pia kufanyisha.
So do you think, because najua, okay, na, despite everything, najua gava pia imetry kuchange. Do you think Hussein Mohamed will be able to clinch that?
Yeah.
And how do you think wase wanafaa kuparticipate? Juu najua pia kuna a lot of intimidation, kuna like najua like from the federation to the football,
Teams.
because najua even in the last election kuna watu just kuna vitu huwezi pata just because wewe ulikuwa opposition, ulikuwa maybe una support a candidate mwenye hakushinda in the last election.
Kweli. Sure.
So do you think you, like people with such mind na people like Hussein will be able to clinch that seat?
Niko very much hopeful because the current regime si imepewa time yake, imekuwa kwa power 8 years. 8 years FIFA
So sahii Nick Mwendwa anafaa kuvie ama anafaa kuretire?
Nick sahii hafai avae. But sasa tunaona CEO wa FKF Barry Otieno sasa wanataka yeye avae, Nick akuwe CEO.
Ndo wanasukuma.
Kwa nini? Juu ya deals zenye ziko hapo. Sahii tunatumia una hizi jezi tunaambiwa ni za Odibet.
Ai, watu.
Hizi jezi Nick ana sifu sifu.
Oh, nimemuona akisema watu wanunue jezi.
Eh? Hiyo ni kampuni ya Nick. Sahii Pesa Pay, kuna kiganda yake bado inajitaga Pesa Pay.
Na hiyo pesa yote ni pesa ametoa hapo kwa FKF.
Funny thing, mimi na coach mtoe hadi wake.
But niulize, mbona walibaningi Kenya Premier League?
Kenya Premier League. Unajua
Juu si saisi ni FKF Premier League.
sasa inaitwa Football Kenya,
Si kulikuwa na Kenya Premier League the company.
Kenya Premier the company.
Mbona waliban? Juu walikataa kuipea license again.
So
Na ilikuwa the best.
mwenye
I think that was what was revolutionized. Because hata tuende tufanye hivi, hata tuende England. FA hiyo ndo FA, that hiyo ndo cup ya federation yao.
ni body,
Ya FA, si ndo nasema sasa kama FA Cup.
ndio cup yao.
Hiyo ni ya federation. But English Premier League, it's a company.
It's a company, it's a limited company.
Unaona? It's a limited company that is making money but also supporting so many players, and inafanya ball ya UK inakuwa ni big deal.
Yeah, sure. Ndio big biz.
But sasa hapa mbona to come to revoke license ya kampuni kama Kenya Premier League?
Unajua mwenye alianzisha KPL ni Bob Munro.
Nakumbuka Bomundu ule wa Mathare, Maisa.
Founder wa Maisa, Maisa. Na Bob Munro na Nick wajakuanga in good terms for so long because si unajua Kariobangi ni zone ya Maisa.
Ah, yeah.
So mkicheza hizo Maisa League, so unajua your best players lazima wakuwe scouted, wa fly under Maisa. So
Nakumbuka wase wengi, nakumbuka hata huku mtaa watu wengi sana walikuwa Maisa, ndo juu wanajua ukienda Maisa possibility ya kucheza Europe ilikuwa very high.
juu utaenda Norway. Sasa ikakuwa ukipiga trip yote ya Norway, ukirudi we ni product ya Maisa. Unaona? So hapo ndio noma ya Nick ilianzaga na Munro because sasa he wanted his players back to Kariobangi Sharks because at an individual level sinanga noma na Nick.
Ah.
The dream he had of making Kariobangi Sharks one of most influential clubs in Kenya, hiyo ameachieve. Juu si tukuwa Sharks, tuko na jezi za kushonwa hizi za kama za shule za PE, za green, za yellow. Hata kuna time Safaricom ilikam inataka kubuy team, Nick akakataa kuuza team because alikuwa anataka hii team yake siku moja ikue kubwa.
Ah, okay.
So hizo beef ziligrow hivyo polepole polepole. So Nick, kumbuka ile dream yake anasemaje akikuwa president, kila player Kenya lazima alipwe ngiriso.
Kila player atalipa.
Kama timu yako hailipi watu lazima ishukishwe. Alafu hiyo Kenya Premier League nani ameianzisha? Bob Munro. So si unaona kitu ya kwanza alipoingia kwa power, kwanza ilikuwa ni kukata Munro mguu.
Lakini sasa niulize, Juu wacha niseme Seedorf, mi naweza kuwa na issue na wewe, but also saa ingine si you also look ni wapi wasi like ndio nikikata huyu msee nini so many because na hiyo time nakumbuka hiyo time ndo maplayer ulianza kusikia maplayer wanakula hata ngiriso nini, like Kenya Premier League.
Kweli hata wanatoka toka nje.
Kenya Premier League ilianza kufanya ball ya Kenya ianze ku recognize, hata unaweza ingia hata DStv watch ball.
Kweli.
But then
Because sasa they had their own deals.
because hata si angekuja tu, kwani kuna shida gani? Si unakaa mtu unasema, "Okay, saa we'll be doing a cup, FKF Cup." I get hivo because na feel ile competition iko in all these countries around Europe is what makes football vibrant in those areas. Hata TZ, the reason why ball iko vibrant because kuna Azam TV. Sasa kuna so many other, like kuna so many other nini zina come in kwa hiyo ball kuweza kumake sure, because the pie is too big.
Yeah. The cake is too big.
The cake is too big, like tunaweza share sisi wote. Because na feel after Nick aliingia vitu mingi sana hata na feel yani he has done, unfortunately na feel amefanya Kenyan football a disadvantage more than even Nyamweya did aki.
Mess. Ameirudisha pia nyuma because sasa unaona
Juu hata kama Nyamweya alikuwa naiba, at least kulikuwa na hiyo leeway ya KPL inaweza fanya hiyo mnaweza fanya.
inaendelea. Inaweza run their own.
Kulikuwa na, nakumbuka kulikuwa na Super 8 bado iko.
Spite hakunaga. Siku hizi hata hatuna enough cups in between our league.
Juu nakumbuka kulikuwa na Super 8, alafu kulikuwa alafu kulikuwa na ile yenye winner wa, I think winner wa KPL na wa FKF, hiyo ligi yao walikuwa na come commit.
KPA top 8, kuna wanagongana tena.
Like ilikuwa ball ilikuwa vibrant, ilikuwa inafanya yani ball inakuwa tamu Kenya. But saa hii hakuna hiyo tamu, haiko.
Kweli. Sasa haiko kabisa.
Yeah, so unavie for youth wapi?
Mi navaa youth Kenya.
Yeah. Kenya. Oh.
Kenya.
Ah. Umeamua ku go all the way out.
Juu sana feel na feel kuna haja kijana akuwe hapo because sasa si ball huchezwa na vijana. Ile tu kweli Nelmo. Unaona? Sisemi ati wazee ni wabaya, lakini si tumetest wazee. Si haiwork, unaona? Yani tu it's time wewe mwenye unatusikiza hapo, it's time we change vitu.
Kwani nikuuliza, kwani hiyo kiti sinafaa kwa youth at the end of the day?
Hiyo ya youth.
Sinafaa kwa youth ama wanaekanga youthful leaders.
Youth inafaa ikuwe youth, but sahi youthful leaders. Wewe si
Wale watu wako 40 lakini ajita youth.
kama sahi Nairobi County nani youth rep? Wewe unajua?
Sijui. Siko najua tu nani ako Nairobi branch, najua I think treasurer juu ni wa huku kwetu.
Hata hayuko, alisuspend yangu after 8 months juu ya kurudishia watu change zao. Hii federation yetu ukilipa do hakunanga change.
Oh.
Sasa wewe ulipie CHI League, alafu mawadhi alipe.
Oh, nilipia alafu alipe. So waseme ile ya Nelmo turudishieni.
Hiyo sahau. Hiyo ni ukijaribu kuitisha sana wewe juu utawekewa game Wednesday, Saturday, Sunday upeane walkover.
Msee, na vile nikiwa na manage Ruben United ilikuwaga tulilipiwa mara mbili. Hiyo pesa tunasukuma next season.
Next season.
Sasa hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Wataki hiyo.
Kuna hiyo, hataki hiyo kabisa. Sasa youth rep ni doyo.
Na wenye hizo timu mazizi struggle kuget hiyo do ya kulipa ligi. We?
Mi in fact ukiniita harambee ya kuchanga kwa ball sika mingi. Because si business
Hata zile za WhatsApp utumangi do.
sure, na si ati niko na kinyongo. Juu we mwenye hii team uko ready to engage kwa conversation ya how we should make our football kwa business. Na because for it to be business ni hii vote yako. Na because hii vote yako wewe bado umekataa nayo na wrong people. Nelmo mbona nikuja nilete 50 na najua CHI mfano ikibeba league haitapewa kitu bado. Si tuna waste do.
Yani it's
Seri ni buy mchezaji ka lunch tu na hapo along the way.
Eri kwange tu ni timu ya kucheza matona. At least iko more helpful kuliko hata kucheza ligi.
Because mkuwachangia do erwa buy land kantafu. Ukweli season ikiisha mko na asset.
By the way, ina make sense.
Ni liability tu.
Because mi na feel yani tournaments ziko huku ndo zinapea players pesa hata kuliko the So niulize, we sasa unamaanisha we unacheza kiumorara ya ball.
FKF League ya ball.
Ile kitu Morara anafanya huko nini, we unaifanya kwa ball.
Mi naifanya kwa ball. Juu niko na responsibility.
Unafanya na Senke, uko na Senke.
Niko na senke.
Ulikuwa Meru, ulikuwa unafanya nini Meru?
Nilikuwa Meru one month. Sasa huko hata ndo nilistuka. Meru ati referee yako, lakini kila team ina produce lineman wake. We ushasikia wapi hiyo? So kila game lazima ikuwe na fight.
Because wewe ni ehe.
Juu linesman wenu wa hii side na linesman huku watu wanaweza uana. Huku ati sijui timu mbili sijui Ruben United na Creative Hands, ati sasa linesman huyu linesman ameinua off.
Unaelewa? Ehe.
Na ni wenu. Itakuwa vita.
Alafu ligi ikiisha, unajua watu wanapewa nini? 3000.
3000 na mmetoa pesa ngapi saa hizo mkianza ligi?
Over 25,000.
Msee, yani tu tufanye tu hivi, tu close tu hiyo kitu inaitwa FKF, tuache tu, tukae.
Eh? Eh? Eh?
Mi by the way acha niseme.
Tucheze tu mafriendly kwanza tu. Eh?
Hata mi wacha nikwambie, unaona hata ile ban yenye ilikuwa ya FIFA, nilikuwa sema hata ili tungekaa 10 years mpaka tu clean hii system because at the end of the day na feel kwanza mi na feel hii rule ya kusema ati gava haiwezi ingilia ball.
To put our house in order. Ati hizi interfere.
Hiyo ndo inafanyanga hata sasa au ma president wanamea kichwa.
Hata nikusurprise, Nelmo. Unajua hii boli yetu ya Kenya shida kubwa iko wapi? Kubwa. Si kuna kuwa na Sports Act Kenya? Hakuna team Kenya hadi Gor hadi FC imesubscribe kwa Sport Act. Sasa wewe unaongojaje Samsung ikuje? Unajua kila mtu anakuja kwa Kenya kwanza, kwa Kenya government. Hii ball iko kwa Kenya. So if amjafanya venye government inataka, sasa sponsor mgani anakam, Nelmo?
Because there is no regulation, proper regulation.
Hakuna regulation. Unaona?
Because sasa what do you think?
So inaanzia hapo.
What do you think? Unadhani, because ukiangalia niliona jana, ilikuwa jana president akiflag off after outcry actually. The under 17 walikuwa nafaa waende, kukakuwa na ukora sijui nini nini nini. Sasa kusafisha ati sasa president sasa ndo ana flag off watoi kwenda Spain.
Na wanaenda ku prepare for World Cup. But sasa swali ni moja, unafaa ujiulize, huyu mtu akitoka Spain akirudi home atarudi na do? Unaona? Because
Sinasikia kuna kocha alikataa kurelease mtoi wake. Si kuna mwenye alikuwa amekataa akasema alisema ye juu yeye anasema yeye ndo agent wake. So inafaa ikuwe clear like juu ako like a feel value akuwa kwa hiyo team.
Si kuna do FIFA yutoa ya ku make sure players wote wanapata hizo inaitwa remunerations because appearance yenyu.
Yeah, wanalipwa.
But hiyo do ikikam, because paro mtoi hajui that. So simekwambia wame make sure hamjui, wame make sure hamjui totally kaa kukungana do.
Hatuna football education, hatu understand. Wewe unafurahi tu mtoi wako alienda Spain.
Unafurahi tu hiyo. But in fact tena, if huo mtoi atakuwa scouted na agency fulani huko, trust me you, akina Nick watakubali aingie kwa hiyo agency because wako na agency yao inajita Atoto Sport ya Malo. Sasa if wewe hauingii kwa hii agency, unasahau hadi call up.
Seedorf ni stress.
Eh?
Unani stress.
Mimi na best yangu waliua career yake totally.
Yani
Totally.
ama ni huyo, kuna mwingine pia nilisikia issue za US sijui nini. Kulikuwa na player fulani alikuwa aende US sijui whatever sijui.
Kuna
Siko sure about your story vizuri.
so kuna mtandao hapa. Hebu angalia kwa YouTube player anajiita Harrison Mwendwa. Wewe niambie kama umeona quality ka hiyo national team.
Harrison Mwenda. Oh, by the way niulize na si ukabila ama nini? Kwani football team ya Kenya like the Harambee Stars players wanatoka region moja?
Wagata sina shida na region because unaona Western na Nyanza wao waliamua kuput their house in order, whereby if uko na talent utaenda kwa hizo shule ucheze na utalipa fees.
Wameinvest kwa ball.
But ukiangalia shule za other parts, Central, maybe Ukambani and other parts, kitu unasikia tu wakifikiria ni kuongezea library, kuongezea dorm, kununua bus. Una get? So hiyo dominance ya watu wa Nyanza na Western national team ita continue for so long because wame prioritize. I wish country wide yote tunaweza
Ndio Harrison Mwendwa.
Huyu kijana mnoma sana. Alikuwa K-Sharks. Hata game ya Everton alisumbua Everton sana.
Nilikuwanga by then, nilikuwa kwa grao hiyo siku.
Si huyu ni kijana kwa number 7 ile side huko juu. Si ni good talent. Ushaimwona Harambee siku hizi?
Tulikuwa huko karibu timu yote ya Mui ilikuwa huko.
Wewe tuliendanga naye by then ile niso uliletaga. Nilikuwa pale kwa hiyo niso.
Tunakumbuka tulipeanga matiko kadhaa.
Nakumbuka tukapoteleana huko.
Ndio. Actually mtu alitafuta hizo niko ni Mbrito wako Kenya. So alisema, "Hey, I have tickets. Do you people wanna go for?" Tukapata tickets I think 10.
Nakumbuka tukienda
Lakini huko watu walikuwa wengi. Kila mtu alienda kuona nani, anaitwa nani huyu jamaa alikuwa Arsenal?
Walcott, Walcott, the Walcott.
Walcott. Kila mtu alienda kuona Walcott. Lakini ilikuwa fit, tulichapa hawa watu.
So huyu kijana akivaa na rada.
Unajua Kevo ajui? Tulichapa hawa watu.
So huyu kijana alikuwa on the rise sana.
Yeah.
Huyu kijana 2010 Roger Milla ashaambia Kenya, huu ni kijana mnoma sana, hata gava inafaa iprotect hiyo talent yake, anaweza fika far. But the moment alitaka kutoka Sharks, alafu Sharks haikuwa inataka atoke, alafu yeye hakuwa anataka kuingia hiyo agency nimekuambia, because hiyo agency ukishaingia, wakisha kupeleka Europe, mostly wanapeleka watu Sweden, pesa ikishatoka ni hivyo.
Yeah.
So zile mateso unapitia huko, hakuna mtu anakurepresent.
Mbona na record zake ni za 2021 anako playmaker na 2021 naona nikaa alicheza
Hizo huko walikuwa wanamuitaita
Kabwe Warriors. Kabwe Warriors I think ni ya Zambia eh.
ni ya Zambia. Sasa yako Posta Rangers sahii
So but
walidim light yake kabisa, ikakuwa sasa because hataki kusaini na hii agency.
sasa juu ya nini? But sasa niulize kusema tu kweli. Agency ina exploit players hapa.
Ni noma. Na ujue
So inamaanisha kesho hata nikataa kuregister agency nitakuwa tu na hard work. Nakuwa na kazi ngumu sana.
for as long as ni hii regime iko hii, hawezi register agency
Yeah. Juu wako na agency yao.
juu sasa wao wataki business ikuwe shared.
Wase, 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 tufanye tu ile kitu. Itabidi tu tuoccupy Kadanda House. Ni Kadanda House au ni Kadanda House?
Tukipeka Ndanda House, inakuaga hapo Kasarani.
Huko ndo FKF wanakuaga. Itabidi tu sasa tuoccupy huko juu. Hiyo fala ina happen kwa nini? Na mimi niwaambia say one talented person can employ so many people.
So many.
Like mse mmoja, just imagine player, tuseme tu kama hiyo so tatu tumeona Oliech alikuwa anafaa kupewa. Just imagine Oliech alikuwa anapewa hiyo 300K. Anapewa tu hiyo pesa yake. Unadhani hiyo pesa angekuwa ameweka into what use? Angekuwa ameput hata maybe wasee, angekuwa ameweka biashara, angekuwa na wasee around him, angesikia ugumu ya kupea mtu 10K kuweza kufanya tu something simple for him ama even 30K. I get. So I feel despite na hakuna haja a few people waendelee kubenefit kwa ball yetu while thousands and thousands of players wanaumia.
Wana language.
Wasee wa Kenya wanapenda ball na I think ni time sasa apart from kutokea grao kuwatch ball, pia tuanze kuwa engaged kwa venye ball inaruniwa hii Kenya. Juu ni important. Juu at the end of the day utapata utasema wetu ni kama wewe ni fan also outcry za players ikiwa pia kuwa hapo nao. Na get. So ambia wase mbona wase wanafaa watume ka kitu kwa till. Hebu tuweke hiyo till hapo ndo akisema mbona watu wanafaa kutuma ka till hapo tuko in the same nini.
So kuna hiyo till number iko hapo. Sababu ya hiyo till ni kumake sure mi nina nduthi, nimepambana tu size yangu ya mnati.
Umepambana size yako kabai nduthi.
Niko na tu senke yangu hapo. Nimekuwa nikienda nikitumia my pocket kutry kumove from one place to another, but pia imekuwa hectic. So kawe ni Mkenya hapo na una feel kuna haja wasee waelimishwe more about the football business side, because football ni business. Mambo ya passion toeni, passion ya nini?
Passion ni muhimu but business hata
Hata swali ni moja, passion imekuanga, so it's time to evolve from
ukiamua kucheza ball of course si tunasemaga kwa mziki tunasemanga you first sort out your business and then you get back now to the talent side because business ndo kila kitu.
Ndio kila kitu.
Ukisha sort your business now tunaweza ingia studio to record as many songs we want.
Unaweza lala hata studio because the infrastructure iko laid, ita make sure kitu inaingia, unaona?
Ni very important.
So mi nawambia ndio tuweze kujua ile ukweli iko na tuweze kujua zile pesa ziko kwa ball. That's why na request hiyo support yako kidogo, niweze kufuel bike, kama sahii kuna watu wameniita Tana River na ndaenda
Yeah. So already watu washaanza kurecognize kitu unadu.
kweli Tana River.
Hiyo ni fiti.
Wewe unaweza amini Tana River watu cheza ball saa 1 usiku na wamulika hivi na simu.
Tunafaa tuende huko, tunafaa tutembee huko.
Ai, wewe umeniambia ati namulikanga tu ball Tana River.
Kevo, Tana River. Safari ya next tuende Tana River.
Una imagine bro, ati hivi na
Na torch. Mbona?
torch ya simu.
Juu mchana ni kumoto sana ama?
I think maybe jua kumoto, but unaona if joto basi ndio problem, then
Joto. Tana River it's a county, inafaa kuwa na stadium.
Watu chezanga tu ball hivyo, wanaanza saa 1 wanamulika tu ka ball mpaka sasa niko najiuliza
Kwani hakuna hata Hata MCA wao hawezi kuja tu aeke mataa mbili tatu.
Hata toka huko kwanza kwa MCA. FIFA inatupea kuna program inajiita FIFA Forward Program. Sawa. Kwa FIFA Forward Program,
Seedorf. Hizi vitu zote watu wanajua hizi vitu zote.
Watu wajui, yani kama nilikuwa na player fulani wa Harambee Stars, namwambia anastuka. Kwanza nilimuonesha lunch, akaniambia ai ai ai. Na hata allowance zetu tupeangwi. Na ujaribu uitishe, call up inaisha.
Unajua niliona, lakini tunasemaga industry ya mziki, bro.
Ya ball ndio wameikanyanga mbaya.
Industry ya sports Kenya, hata si ball, ya sports. Sports Kenya.
Wameikanyanga.
Ah. So unaenda Tana River.
Wameikanyanga. Nataka kwenda Tana River. Pia ni engage watu wa huko because na believe Kenya iko na massive, massive, massive potential. Na any area unaenda unapata hakuja developiwa sana in terms of mahao na mabarabara. Then tunaweza plant football. Football unajua, football ni mmea inamea hadi kwa mawe juu. Hiyo unajua Nelmo. So tukifanya
Mi sina kucha moja juu tu ilimea kwa mawe. Hiyo msemo ina mi sina by the way sinaga kucha. Si unajua kucha mahali ilitokea? Hata hizi, si unaona hizi marks? Kuna hizi.
Mambo za mpira.
Nakumbuka niliamkaga kuna hizi mawe za roll mill. Hizi za bachu siku hizi. Nilianguka nikapiga hivi. Nakumbuka nilikuwa na bleed. Wewe ndio ulikuwa ukinipeleka kejani kwanza madha anashindwa ni nini huyu amefanya?
Ilikuwa very rough.
Nilikuwa na bleed kaa kitu ingine.
Ilikuwa noma.
So football inaweza mea anywhere.
Football inamea anywhere. Si kama mahindi. Alafu
Mahindi haiwezi mea Northeastern. Hii imekataa.
unaona? So
But inaweza mea tukamwaga maji.
tukaamua.
Tukaamua kumwaga maji huko Northeastern iko sawa.
But sasa unaona mpira inamea faster. Juu ukiangalia ukifuga kuku na mimi nifuge wachezaji na infrastructure ni poa na hata kuna more returns.
Of course wewe. Kuku tutachinja December.
But huyu mchezaji
Mchezaji tuta benefit na yeye for years.
transfers and transfers and transfers. Unaona?
Mi naangalia tukakaa tu chini, sijui ama mtu ashaifanya hiyo study kujua how much Messi has made for himself and other people since he started playing football.
So much.
So many billions of dollars.
He's an industry
Yani yeye peke yake.
himself.
Peke yake yani
We angalia what Sadio Mane has done. Na ni one person.
anajenga stadium, anajenga mahosi, like ni yeye peke yake solo.
So FKF na Mane nani mkubwa? Tuko tu honest.
Nani apata domob?
Si ni FKF? So mbona hawadu?
But they are doing nothing. No, wacha nikwambie tu kweli. Ni the same. So unajua ndo nakwambia hizi vitu ziko interrelated. You can never run away from it. Politics and politics za general politics za nchi na za football, because Kenya, budget ya Kenya ni budget ya Uganda, Tanzania na Rwanda combined ya Kenya.
Budget ya Kenya.
But enda TZ, angalia vitu TZ wanadu. Sikia hata story ya ball ya TZ.
TZ hadi president wa FIFA alikaa huko.
Enda Rwanda. Unaget? Enda UG, ball ya UG. Angalia hata venye UG wana perform in international nini.
Wanacheza poa.
Unaget? Like uko like shida ni nini?
Shida ni uongozi.
Ati saa hii ndo tunang'ang'ana kujenga Talanta Stadium, saa hii ndo tunang'ang'ana kufanya renovation za stadiums zetu.
Man. Manze.
Ukiangalia dozi zinawekwa, hata juu hata nilikuwa nashindwa hii mambo ya kusema sijui stadium
Kila county.
kila county. Si tujenge standard stadiums.
Nelmo umetravel.
Tunaweza amua hata county tatu zishikane, tufanye stadium moja standard. Unaona?
Wewe umetravel kunishinda, umekuwa Europe. Europe bado wanajenga stadi na mawe.
Bro, wale watu wako na so many stadium mpaka zingine zimekuanga ziko abandoned. Yaani ni kitu watakamu waseme, kuna ile stadium wacha tu renovate for World Cup.
To improve.
Yaani wako nazo until
Wanazi improve zinakuwa. But sasa si unajiuliza anytime tunajenga stadium Kenya, tunajenga stadi ilikuwa Europe 15th century. Yaani hizo ni battalion wars. Unaona hizi ni cathedral za war.
Wanajenga hizi nini za huko, hizo zenye Sparta, Sparta, zile
Unaziona eh? Ehe, hizo maarena eh?
Sparta charge.
Yani si Juu sasa unaangalia angalia for instance ile stadium Waiguru walijenga huko. Hiyo ni stadium kweli. Inakaa Keto Deep.
Tuache ufala.
Eh?
The only stadium in Kenya ni yenye inajengwa Talanta. Kama itajengwa venye iko ni Talanta Stadium is the only stadium that tunaweza ita stadium in Kenya. Hizo zingine ni ufala.
Ikiisha. Ikiisha.
Ikiisha, yani nasema venye imechorwa Hiyo kama watajenga venye imechorwa.
Kama watajenga. Sawa sawa.
Juu nimeona nani analeta Yanga wakamkulaunch nini? Huko Siaya.
Yanga wanataka kulaunch, wanataka kukaa.
Si wana stadium ya wacha kushow. Yaani ukiangalia ile kitu inakuja kulaunchiwa na Yanga na mali Yanga uchezea ball, uko like ase ni majoka. Anaitwa nani? Orengo.
Orengo. Wewe unajua president wa Yanga sasa ndio president wa club zote za Afrika. Kamil nako 42 years.
Yeah. Wacha niangalie. So nimeona hiyo Siaya Stadium imeisha, but uone ujue yenyewe kuna mchezo mingi sana hii country.
Tunajenga stadium zenye hata ziwezi approve na CAF.
Sijui ama hiyo picha itaoni. Nimeiona wapi? Acha tuone ama ameonyeshana hiyo stadium. Si, poleni haki. Nilikuwa nimeiona mahali, sijui ni which media nini ilikuwa imepost. Because si yeye alikuwa amepost. But nimesikia Yanga ndo inakaa kulaunch hiyo stadium.
Yanga sasa ni club kubwa.
So sasa I think ni important to support kitu Seedorf anadu, na hata mimi nitatuma contribution yangu. I think hiyo ndo itafungua hiyo till yako ya kwanza.
Shukran.
But I think ile kitu iko ni ku continue, make sure pia share more. Wewe una share a lot.
Kweli.
Nilikuwa naenda kwa YouTube channel yako nikasema, huyu mzee amepandisha views.
Mbaya.
Zime nini sana. Na pia sisi actually hata kitu tunadua hapa ndo nilikuwa na have conversation na wasee, naambia hata like we have enough equipment za kustreaming ball.
Hata unaweza waambia hapo wa subscribe. Sure.
Nilikuwa naangalia, nilikam kwa channel yako nikaangalia nikasema Seedorf ana stream ball na hii simu yake.
Na simu.
Na sisi tuna uwezo wa kuweza kustream hiyo ball.
Manze, manze.
Una get like tutaangalia tu how we can be able mostly hapa, like saa zile kuna team, kuna zile si zote, maybe once in a while, like kwange tuanze tu hiyo trend ya kuanza kustream ball juu ni possible.
Yeah. Kweli. Kweli.
Hata tukiwa tu hapa kwa balcony yetu nini, like kuweza kuanza kubring hiyo exposure kwa ball juu ni important, na tuone vile tutakasukuma.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Very important. Kweli.
But mi na comment kitu na do na wacha tuone fruits in the coming future.
Sure.
Mimi ombi langu sana ndo nasema shida sisi kitu cha muhimu ni kuwapea support na kuwa nini.
Kweli.
Unfortunately, kama ujui, kuna system yenye inatumikaga kuvote in the Football Federation. Si kila mtu tu ata walk in kwa, si fans ati wata walk in kwa polling nini wa vote. Kuna zile teams registered zenye ziko within the league zenye zimefika kitengo inafaa kuwa mwenye anaweza vote.
Sahii wali kuanzia account everyone mwenye hebu niambie kama ina make sense Nelmo.
Mbeleni ilikuwaga county.
Sahii wamesema teams zenye zina vote ni kuanzia county kupanda juu na lazima umekuwa kwa hiyo league for 3 seasons. Sawa. So swali ni moja. Huyu wa sub county na kulipa registration na amekuwa akicheza hii ligi iko na hii logo ya FKF, mbona avote? Unaona? Then wakafanyaje? Huku kwetu, huku Rube, yani huku Embakasi South ndio ilikuwa Tharaka Nithi.
Juu najua there are so many teams.
Unajua what they did?
Waliteremsha team zote.
Zote. Wakaacha tu CHI ndio ikabaki tu iko hapo.
So saa hii Embakasi South, how many teams are voting?
CHI ita vote, Visho ata vote,
How many votes does each team have?
coach na captain ni tu.
Watu wawili.
Unaona? Sasa shida inaingililia hapa. Saa hii Embakasi South makateli wa ball ni Omari na Curtis.
Umeamua kuwajibu, kuwataja.
Si lazima tuweke poa watu wajue.
Lakini sasa niulize, si Omari alikuwa paka kwa CDF?
Sasa ndio nataka kuelezea the game.
Okay.
So Omari alikuwa kwa CDF na hao ndio alikuwa na run ESA. Kuna hiyo bodi ya Embakasi South sijui sports and stuff. Mimi nilikuwa nikatoka juu sana niliona agenda.
Pia Kwamboka alikuwaga hapo.
Yeye alikuwa chair.
Siku hizi Kwamboka.
Kwanza yeye alikuwa chair. So what they used to do ni ku make sure they push the MP kulipia teams ligi, something yenye nimekuanga against because sasa yani tuna force 2M iende kwa federation na tutapewa kitu. Si tu force hii 2M kila team ipewe.
Ifanye kitu hapa.
Kama nyinyi mtakula yenyu mandazi, shida yenyu.
But what happens if now hatalipiwa league, what happens?
Nilimo kitambo tuko nalipwa ligi.
Tulikuwa tunang'ang'ana tunamaliza kucheza ligi tukiwa Tuko na mabalance za 14,000 na ilikuwa ni tulikuwa tuanga, ilikuwanga 14,000 I think.
Si ndio? But si tuko tunacheza.
Ilikuwa sub county. No, provincial.
Tulikuwa county, regional, ilikuwa provincial.
Ile time nikimanage team ilikuwa provincial. Ilikuwa inaitwa provincial. Siku hizi provincial ni regional.
Provincial, regional.
Regional I think ni 20, ni 21,000.
Ni 25.
25.
25, I think ni 30.
Maybe wameongezea juu hiyo time ilikuwa around 25 I think. 24, ilikuwa 24,000.
Sasa ni around 30, 30 something. So them for 8 years, Omari, Curtis na the ESA group wamemanage kutoa pesa yetu ya constituency yetu ikaenda kwa federation, na CHI ikabeba ligi sub county, county, regional, ikaingia div 2 na ijaipewa do yao. So do yetu yenye ni tax yetu imepotelea tu hivyo.
Yeah, imepotelea tu.
Then sahi sina make sense,
Which makes sense because why should you be paying for a league yenye doesn't have any financial nini any financial benefit to you, haina return yote?
utapewa kitu haina return, haina return.
Because nikiangalia, nilikuwa naangalia hata ile team ilikuwa relegated kwa season ya EPL ilipata, I think ilipata over 100 million euros, ah, ni sterling pounds, na imeshuka, eh?
Pesa mingi na imeshuka, na imeshuka. Yeah.
Because I think Man City walipata almost 1 1 1 8 1 8 ama ni 150. Nilikuwa naona hizo, ninasema yenyewe, ah, bana, sisi huku ni mchezo tuko nayo.
Kitita
Acha nione EPL teams prices.
1.7 million euro and pound.
I see. Kuna mahali zilikuwa listed vizuri sana.
Share per team.
So Man City, yeah, so ini nini, nisisome the wrong. Regardless of finishes, they're guaranteed to earn around 88.6 million for their equal cut of the UK. So yeah, so unaona, so Man City last season walipata 62 M pounds. Nini walipata 21, nini 59. So ndo nataka niende kwa number 18, number 20, number 20 ilipata 3.1 million sterling pounds.
Kwa mwisho. Sheffield. Pounds.
Hiyo ni multiply na 150 roughly.
Pale.
3.1 na 150, uone ni pesa ngapi?
Pesa mingi.
Unaget?
Yeah.
So una imagine if now hata ile team yenye na hiyo ni pesa, hiyo hata ni pesa kidogo sana, unaona, but si, zile fees wanatoa hazifiki huko. Hiyo ni pesa kidogo because wana make domob on basically the media, wana make domob on endorsement na hizo vitu zote.
Endorsement.
Like they make a lot of money from kuuza players na vitu kaa hizo. That's where the money comes in, which now your ecosystem na feel tu hata ile kitu nasema, unaona ile kitu Nick Mwendwa baada ya kufanya hata hizi maregional ni sawa, but kitu angefanya, unaona mi nisema first build our national team.
Yeah. Yeah.
Sawa, toka kwa national team, haya kuja sasa build our league system, basically where the top teams in Kenya play. Build that. Hata take hata 2-3 years, 2 to 3 years, build hiyo. After hiyo now kuja uanze kubuild. Bala kuja unataka kufanya kitu yote kutoka huko juu mpaka huko chini. Rome was not built in a day, man. So build system tu hivyo pole pole.
How about
By the time unakam kufika huko chini, unapata hata huyu huko chini ako na place ya kumove. Like there is an ecosystem that works.
kweli? How about mi hadi niwaambia wasee, the worst thing tufanya kaa Kenya ni kusema dream yetu ni kwenda World Cup. Unaona, na kwenda AFCON. You see, we should build a culture.
Lakini wewe unaona AFCON yenye ndio tutakuwa home, lakini how do you think tutaperform? Kama hii ushenzi inafanywa saa hii ndio itaendelea kufanywa kwa national team.
Mimi my biggest worry ni kaa tuta host AFCON.
Hata uone tukihost.
Siwezi trust Ruto. Yani like I'm sorry.
Haina shida. Si wamesikiza, wamesema Nyayo ni Nyayo. Ah, wamesema Kasa.
Kasa.
Ni Kasa peke yake ama Nyayo kuliendaje?
Kasa walisema inaendelea poa.
Walisema Kasa by December itakuwa ready. Wacha tungoje. Wamesema Talanta by next year December itakuwa ready. Wacha tungoje.
The appetite to steal In this government, because hebu nikuulize Nelmo, for instance,
Nataka tumalize lakini najua.
Murkomen alikuwa wapi kwa transport? Wakenya walikuwa wanataka atolewe, akaekwa kwa sport.
Aende kabisa.
So kama huku alipiga makosa, tunataka correct huku.
Hakuna hata tuna unajua kitu moja
Pesa ya simiti itakulwa, hata I doubt kaa iko itakulwa.
inagulwa. Inagulwa.
Unaona? So tunafaa tuseme hivi sisi kama country, it's time to put structures in our work. Kwanza tutoke kwa hiyo dream ya World Cup, tutoke kwa trip ya AFCON, tujiulize, because pesa imewekwa ya FIFA Forward program ya kumake sure mtoi wa Seedorf, mtoi wa Kievo, mtoi wa Nelmo, wherever ana school bora ni Kenya, anaweza trainiwa the right way juu pesa iko.
Tunafaa tusafishe kabisa manze.
Let's first focus with the primary school kids. If we get it right there, sawa, because it takes 10 years to develop any skill ndo umaster. So tukichukua mtoi yako 5 years, tuanzane na yeye at 15, tunaongea mtoi hii anaweza enda Man City.
Mapema. But sasa ndo nasema venye tu mi kitu mahali umenikufisha roho ni hapo mahali umesema you cannot even be able to register an agency. Niko na namwitanga auntie lakini nikaa tu as in, she loves football.
So much.
Anakuanga hata kwa hizi sitamtaja lakini anakuwa mpaka kwa media station akienda akifanya commentation, anapenda ball. I think ushai meet kama sikosei. Anapenda ball. Na kuna time hata tulikuwa na have conversation tunasema story ya kuregister agency. Lakini kama hii ndo ecosystem iko Kenya, hata kuregister agency.
Noma.
But nikuulize for example, nikikam sahi ni register agency na nianze kuchukua watu wenyewe wanacheza hapo kwa hii grau, at least for that one naweza succeed.
So sahii ukitaka kusomea agency sahii naweza kutumia, mi niko na document zote za agency, naweza kutumia usome some ufamiliarize nazo. So the reason tunataka nikaende na kina Doyo ndio hiyo yenye unasema ikuwe possible. So unaona inafaa ikuwe possible, ufai ustruggle kuregister.
Inafaa ikuwe simple because advantage ni sahii ukweli ni we don't have facilities.
We don't.
If you have more players, because unaona sahii, let's have more players playing huko nje. As long as mtu ataamua kukeep the anacheza ndio nje, but ana keep kuwa developed akiwa huko nje, inakuwa easy hata kupata good material za kucheza national team.
Uko nje. Kweli.
Because nikiangalia even so many players who play for Nigeria, for Ghana, most of them wamekuwa developed more in Europe.
Kweli.
Again, there is no problem. Si lazima tikue all the players have to be playing here locally.
Hapo mtaa.
Unaona, but hiyo those player ndo watapea dream huu mtu mwingine ako hapa kuweza kufollow ball kama nini.
Sure.
I get. I think unaona we have to open those doors because at the end of the day infrastructure ya Kenya nini, ecosystem ya Kenya haiwezi lipa players venye tunataka.
Kama kazi. We have. Sure.
Una get maybe in the coming years, but right now we can't.
Sure.
So what is the problem of having talent play out there? They get developed, they get the skills, so that ile time wanarudi national team, sasa tunaweza anza kuongea about World Cup, tunaweza anza kuongea about kuwin AFCON na vitu kaa hizo.
Kweli. Going more often. Sio kuenda after 15 years.
Si after every 20 years ndo tunaingia AFCON.
Ndio na tunaendaje?
No, tunafaa kuwa the only way Argentina was able to win the World Cup because they were there for all those years consistently. So wanajua ile mistake tulimake last time ata make this time.
Tuna correct.
Sasa so unajua hii ni conversation itaendelea kukua na ni conversation kubwa sana. Ball ni a very big deal. People don't know, but venye tu Seedorf ametuambia, like ball ni a big deal.
It's an industry.
It's a big industry and we need to see how it develop. Make sure umerusha kakitu hapo kwa Seedorf aweze kuendelea na hiyo job anadu, to make sure hapo kwa hiyo till number yake kakitu kanaingia. Ni very important. Yeah, from this side, Talk with Nelmo, tutaendelea kubonga na make sure that you follow, subscribe, share on all our platforms. Ile kitu iko ni we'll make sure this conversation, bit and bit of it is also in other platform. Pia we'll try and make sure that this interview, the whole of it, pia iko kwa channel ya Seedorf, so that we get deep into it kabisa.
Kweli.
Until next time, Nelmo Newsong, tukiwa na Sidodo hapa, childhood friend. Tumejuana kutoka tukiwa vitoto.
Over 20 years.
Tutawapigia stories hizo, stories zingine ni mingi sana, tutawapigia siku ingine ndo to dive in into it.
Kweli.
Until next time.
Shukran.